Uelewa. Kama wangekuwa hawana uelewa, basi toka mwanzo walivyoanza kuondolewa walitakiwa waondoke tu kiurahisi, lakini kwa sababu walishaanza kugoma na mpaka sasa hivi tunajua hawataki kwenda, tunataka waanze. Yani sisi tunataka sababu tu ya sisi kupigana nao. Ndio maana nimekwambia hatuwezi kuwaacha, ila tunataka sababu, sio tunaingilia kuwapigia kelele wakati juzi tumeambiwa kwamba ni walikuwa hawajapewa maelekezo na sehemu sahihi ya kwamba wanapopelekwa. Haya, sisi tunapiga hapana, tunataka haki za Wamasai, Ngorongoro hakuna kuondoka Wamasai, elelele, alafu mnashangaa Wamasai wote wameenda. Inakuwaje hapo?
Ngoja kwanza niseme kitu. Kwanza hilo jambo haliwezekani. Unajua CCM wana mchezo mchafu, wana mchezo wa kumnunua mtu. Alafu hiyo jamii ya Kimasai bado wanaamini kwenye mtu mmoja kuwasemea. Si unanielewa? Kwa hiyo wale wanaweza kuwa wapo watu 50, lakini kuna mtu mmoja wanamsikiliza. Sasa CCM hawajaacha huu mchezo wao, watamnunua huyo mtu mmoja, watanunua na ambao wapo karibu yake hata kama ni watano, alafu hao ndo watakuja kuonekana kwenye kamera, lakini kutakuwa kuna wengine chini ambao wanalia, wanaumia na wanaumizwa. Na mkumbuke hawa watu walikuwa waliuawa, yani waliuawa wao kama wao, walimiminiwa risasi hivyo hivyo, lakini hizo taarifa zimefichwa fichwa. Kwa hiyo kuna watu wanatoka kwenye kamera wanasema, oh, tumekubali kwenda mahali fulani, serikali imetutengenezea mazingira. Hao ni watu ambao kama kuna grupu, kuna kundi fulani linawasikiliza na CCM wanawanunua hao watu kwa sababu hiyo ndio tabia yao, lakini kuna watu wengi sana wanaumia. Kusema kwamba eti CCM inaweza kawatengenezea mazingira mazuri wakienda kukaa, huo ni uongo. Watawatengenezea hao wajui ili wanunue, lakini wengi wataumia, ndio hivyo watawapoteza. Ingekuwa na nia nzuri wasingewaua watu ambao hawataki kuondoka kwenye makazi yao. Na hiyo na hao Wamasai wajaanza jana, hawajaanza miaka 5 ambayo yule mama amekuja kwenye nchi yetu kukalia hapo. Eti ndo Wamasai wametokea tu ghafla, walikuwepo kitambo marais wote, na mpaka mlisikia ile Masai anasema kwamba Magufuli alizuia hata ndege zisitue maeneo yale, lakini huyu mama na tamaa zake ameenda tu kuchunguza nini kipo kule, maana yake anataka yani kuacha taifa liko jeupe halina kitu. Kwa hiyo wanaweza sana CCM kufanya huo mchezo wa kuwanunua watu hata 50 wakawaweka kwenye kamera, wakataka wawakilishe watu wote, lakini chini kuna watu wanaumia. Maana nasema angepatikana Masai mmoja ambaye yuko kule ndani wa chini kabisa, ndo akawapa kinachoendelea kila kitu, yani ambaye kabisa yupo kule ndani, achana na hao wanaokuja kwenye kamera. Hao wenye kamera wananunuliwa CCM ndo walivyo. Sawa tu na huku kwetu. Sawa tu na huku kwetu sisi tunaona kuna wengine wanajiita kata maandamano, lakini ni wa kwetu na wanajua tunapigania nini. Wanajua kabisa hata ndugu zetu wameuawa, haikuwa haki kufanyiwa vile. Wanajua kabisa kilichotufanya kutoka Oktoba 29 kuandamana ni nini, lakini yako hapa yanaandika ujinga. Ndio maana tunakutana nao mtandaoni huko yanasema, oh, serikali inatambua wajibu wa mtu, inataka kuwaweka wananchi wake sehemu nzuri ili kuendeleza kujenga taifa. Taifa gani linajengwa mnaondoa watu kwenye sehemu yao ambao ni urithi wao? Kwa hiyo CCM hiki ni chama ambacho kina uchafu wa kila aina, akishindi kujionyesha kwenye kamera hata watu 1000 kimwanunua, lakini jamii ya Masai wapo wengi watakaoumia. Kwa hiyo inabidi apatikane, lakini hao wanakuja mbele ya kamera chini nao. Na kuna wengine mnasema wanaishi mjini achana, kuna watu kule ndani wanalia, wanaumia. Nadhani mmesikia hii voice ya Masai analalamika, anasema hatuko tayari, Waarabu wanabeba wanyama wetu wanawapeleka Dubai, wanabeba na magari wanawapeleka Dubai, na bado wakitaka kula nyama wanaua wanyama wetu wanakula, lakini sisi hatuli wanyama wetu, tutawahifadhi, huo ni uharibifu. Lakini haya majitu hayajali hicho kitu. Kwa hiyo hao watakuwa kuja mbele ya kamera au hao watakuwa waonesha kwamba wamekubali. Hao ni watu ambao CCM ni tabia yao kuwanunua watu, kwa sababu Tanzania tumejengewa sijui mazingira, sijui kwa kweli ni hali ya kiuchumi, ni umaskini ambao tumetengenezewa, umekaa kwenye akili zetu, kwenye ufahamu wetu, umetubinya, tumekosa uelewa, mimi sielewi. Lakini ndio hivyo, wanaweza wakanunua watu ili kuwaonesha kwenye kamera. Apatikane mtu ambaye labda ni anatoka kwenye hiyo jamii ya Kimasai, atuambie hali halisi kwenye kamera. Ni uongo. CCM hawashindi kufanya kitu chochote. Wanaweza kumnunua mtu ambaye anasikilizwa na watu 50 na wanaweza kuwatengezea watu 20, lakini sio wote.
Dorcas, ni kamera gani unayoiongelea ndugu yangu? Mimi niko kwa mfano kipindi kile Mange aliwahi kutupostia ile video ya Wamasai wanaandamana, sisi hatukuonyeshwa na kamera yoyote ambayo inadili na Wamasai. Kwa mfano hiyo voice note ambayo unasema kuna Mmasai amesikika alikuwa Analia kwamba Waarabu sijui mpaka wanaua mifugo yao wakitaka nyama. Hivyo ndo vitu sisi tunavyovitaka. Though mimi sijaipata hiyo voice note, lakini ndo vitu tunavyovitaka. Mbona waliweza kuturekodia video watu mpaka wako kijijini kwamba kuna moja mbili tatu, na siamini kwamba Masai wote waliosoma watakuwa wanawapinga wale wenzao. Wana ndugu zao wanashirikiana na watu wao kule. Ni kama mimi sasa hivi nikatae asili yangu. Sasa hao ambao wana ndugu zao wako vijijini, hawataki waondoke kwenye ardhi yao, wamebahatika kupata smartphone. Wamasai vile wanavyofanya vikao vyao, tunavyoibuaga zile video ndogo ndogo, ndo video tunazozitaka sisi. Video za CCM za nini? Wewe kuna CCM mwenye akili timamu kukupa video wewe ukakaa ukaisikiliza ukaiangalia?
Yaani
Yaani CCM gani ambaye atakurekodia hiyo video ukaielewa?
ninachomaanisha ni kama ulivyosema kwamba mnaweza mkasema kwamba mnapambania Wamasai, alafu wenyewe ghafla mkawaona wanaibeba kwenye magari wanaondoka nini. Lazima sehemu wapostie vitu kama hivyo, au hiyo serikali iseme kwamba Wamasai wamekubali kwenda mahali fulani, tumewajengea, mnaanza ndio mnamaanisha hivyo, yani tumewawekea hapa na hapa na hapa, lakini ni wachache. Hawashindi kuwawekea watu 50 kwenye kamera alafu wawaumize watu maelfu. Ndio tabia yao, ndio hicho ninachokisema. Self anayo hiyo video, anayo hiyo audio.
Lakini ukumbuke mpaka sasa hivi tunavyoongea, ile juzi huyo rais wenu huyo, hicho kibinti msumi chenu, wameshaongea live na watu ambao walitengeneza tume. Mpaka nilikuja nikawauliza, hii tume iliyokuwa inachunguza kwa Wamasai ndio ile tume ya tarehe 29 au tume hii ni tume inahusiana na nini? Kwa sababu niliwasikia sana wanaongelea Wamasai, na ndo akasema wamebahatika kufanya uchunguzi, wameongea na viongozi wao wa juu. Sasa ndo elimu itolewe wale Wamasai ambao wako chini, na naamini tu habari lazima zitakuwa zimefika. Sasa hivi tunaishi kwenye ulimwengu wa teknolojia, dunia ni kama kijiji, na siku zote habari mbaya huwaga zinasambaga sana. Hizi habari tayari wanazo, kwa nini wasiitishane kikao yakatae hayo maswala? Yaani sisi tunataka tu tumepinga, yaani ile tumepinga pap, alafu mniachie hiyo kazi mimi ninavyoenda kumtoa mama yenu Ikulu. Karibu, endelea Dorcas.
Hatari. Ngoja nikwambie, yeah, sijui hata umeongea nini, sijakuelewa.
Dorcas, naomba nami nikusaidie pia, na mi nipo naungana na wewe kwenye pointi yako hapo ambapo uliposema kwamba yani CCM ina tabia ya kwamba kuwachukua watu 50 kwenye kamera waonyeshe kwamba Wamasai wako shwari, wako safi, wamekubaliana na swala, lakini huku nyuma wanaumiza maelfu na maelfu ya Wamasai. Na ndio kama tuchukulieni mfano kama hivyo walikuja na hiyo tume yenyewe hiyo, si mliona kwamba kuna watu ambao pia hiyo tume ya kuchunguza matukio ya Oktoba 29 pia mliona kwamba kuna watu walichukuliwa, wengine walinunuliwa, wakaja wakasema nimeolewa mwanangu, nimefanywa hivi, wakaanza kulialia pale. Wale wanakuwa wamepangwa, lakini huku nyuma wale wahalisia wale wenye uhalisia wa kwamba wanapitia changamoto na walipitia changamoto pale kwenye kamera wanakuwa hawamo. Na ndo serikali ya CCM inavyofanya kwamba watachukua Wamasai ambao ni wachache, watawaleta kwenye kamera. Hata Wamasai kama Dorcas alivyosema 50 10, ataanza kusema kwamba eti sisi Wamasai tumekubaliana kuhamia sijui Tanga hivi na hivi, lakini huku nyuma kuna maelfu ya wananchi wanapitia maumivu makali, maelfu ya Wamasai wanapitia dhiki, wanapitia tabu. Na ndo tuchukue nani, ndo kama hivyo nasema hivi, ile tume ya Oktoba 29 ndo ilikuwa inawachukua watu huko, inawapanga kwamba njooni mseme hivi, njooni mseme hivi. Na mnaona pia propaganda kwamba mkumbuke, lakini hii Tanganyika serikali ya CCM wanaendesha yani nchi kwa propaganda. Pengine unakuta ndo kama hivyo wamepanga watu waje waseme hivi le bla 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 hivi na hivi, wengine waje waseme Tanzania Tanganyika iko shwari hivi na hivi, kumekaa poa. Inaendeshwa kwa propaganda. Kwa hiyo kwamba swala la kusema hawa Wamasai sijui wamesema hivi na hivi, sidhani kama nielewana. Wallahi hatujaelewana. Dada mimi nimekuelewa vizuri unachomaanisha.
Taelewana tu, mwache ataelewa tu.
Umesikia mimi?
Na sasa kwa sababu gani?
Da mimi nimekuelewa vizuri.
Mimi kitu ninachoongelea ni current, kwamba tayari imeshatoka tume ya hao Wamasai.
Ndio.
Sasa sisi tunataka Wamasai wapinge hawa hao wachache. Sisi tukipata hata Masai mmoja, ndo mfano mzuri. Ni kwa mfano Kuna hiyo audio ni nani Dorcas amesema sijui kuna nani anayo hiyo audio, ndo sisi tunatakiwa tuanze kutambaa nayo kitaifa.
Self love anayo hiyo audio. Ngoja tu tumtafute atutumie.
Ipo na tulisikilizishwa hapa na self love ile vile audio.
Ehe, hiyo audio
Mbona tulisikilizishwa dada nani, dada
Ehe.
asante, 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 asante.
Mimi?
Mimi sikuwepo, ndo nimesema mfano, ndo hiyo audio kama hiyo imeshakuja kwamba huyo alokuja kulalamika ni Mmasai tayari wa chini, means wanahitaji au tusipate hata video moja ya Mmasai ambaye analalamika kwamba hawajakubaliana na hicho kitu. Sisi tukazane tu kupiga kelele, tunaweza tukapiga kelele alafu wenzetu wote wakaondoka. Unaambiwaje ili usaidiwe? Hata kwenye neno la Mungu, ili akusaidie unatakiwa uanze kujisaidia mwenyewe. Sasa ndo msaada ndo kama hiyo audio ambayo imetoka tayari, wameshaongea CCM juzi, nadhani ni hivyo tu, tuzipatiagi vikao vyao, tukiona tunawaga tunawatupa pembeni. Wameshaongea kwamba Wamasai wamekubali kuhama, na ni sababu gani wamekubali kuhama? Ni kwa sababu mwanzo hawakupewa maelekezo mazuri. Sasa hivi wameshapewa maelekezo, wanaenda kujengewa nyumba moja mbili tatu. Kwa hiyo Wamasai wanaondoka kwa amani. Sidhani kama mmeipitia hiyo habari, ndio kitu ambacho najitahidi
Ni uongo, yaani hao ni
Ndio maana tukakwambia
kuwaelekeza.
waongo. Alafu mimi nawapinga.
ni Dorcas, naomba nikanyage hapo. Yaani ni uongo mtupu. Hakunaga mtu anakubali kuhamishwa nyumbani kwake kirahisi. Yaani ndio kwamba mtu mjue, yani CCM ni waongo. Hivi nani ya wewe umejenga nyumbani kwako, umeweka kila kitu.
Asante sana, asante sana kwamba mmeelewa au ni waongo. Asante kwamba umeelewa hao ni waongo.
Ehe.
Sasa kwa sababu tumeshaelewa ni waongo na sisi sote tunajua kwamba wale ni waongo, sasa ndo kifanyike nini?
Wanakuja kunani?
Ndo tulikuwa tunataka kuwasikia Wamasai wale wa chini wameanza kulalamika. Mfano hai ni kwamba ndo hiyo audio imeanza kutembea. Yaani mimi sipingi kumtetea Mmasai, lakini nilikuwa ninataka nguvu kutoka kwa Mmasai kwamba Mmasai anahitaji nguvu yangu mimi ili nimpiganie. Nimemsikia analalamika, jamani, nimenyimwa haki yangu. Sasa na mimi ni nani kakunyima? Na mimi hapana, kwa nini umemkosea mwenzako? Jamani, apewe haki yake. Mimi nikiongea, wewe umeongea, yule ameongea. Hata likitokea tumelianzisha tunasema maandamano, sio mimi natoka kuandamana tu. Mimi nikitoka kuandamana, wewe umetoka kuandamana, na yule alionewa hatoke kuandamana. Sio tunatoka kuandamana sisi eti mimi natoka kumpigania Dorcas amenyimwa haki yake, hajapewa chakula, naenda kuandamana. Kwa nini Dorcas hajapewa chakula? Wewe Chununu umeunganisha nchi, sijui maboi, Uhuru, wote tunaandamana, alafu Dorcas tunamkuta kakaa nyuma. Hicho kitu ndo mimi ninachojaribu kukikataa. Tena kama na hapa tutakuwa hatujaelewana na wanyonywa mavuzi kwa majivu.
Ehe, mimi wewe sikiliza kwanza.
Mimi kabla hujanyonyoa mabusu.
Tulia Dorcas, naomba basi nibishane na mimi kabla hajatunywa mavuzi.
Ni Uhuru.
Wewe mimi kwanza pia, lakini nimemwona comment hapa chini kwamba yani ukumbuke kwamba hiyo ardhi ambayo unasema Wamasai wapigane peke zao ni ardhi ya Watanganyika wote. Ukumbuke pia hilo. Sijui unaelewa?
Yani hiyo ndio ilikuwa point yangu.
Kabla hujatunywa mavuzi, ukumbuke kwamba yani ukisema Wamasai peke zao wapigane wenyewe, ukumbuke kwamba hivi hiyo ile ardhi ya Ngorongoro ni ya Watanganyika wote, na ndo kama hivyo ina rasilimali zetu, ina wanyama, ina everything. Ina maana zile nani rasilimali ambazo ni simba sijui nini nini, sio za Wamasai peke zao. Ina maana kama ingekuwa zile rasilimali zinatumika vyema, ina maana tungekuwa tunafaidika Watanganyika wote, sio Wamasai peke zao. Sijui unanifahamu? Haya, tunywe mavuzi, twende kazi.
Naombeni tuendelee kutap tap, naomba tuendelee kutap tap guys, jamani tuendelee kutap tap.
Pia hapo hapo Chununu.
Sioni makopakopa akitumwa, nyewe mnasikiliza tu pata kitaka kung'olewa kwa majivu. Tunaomba mtap tap, yani tunaomba mtap tap, kumepoa, kumepoa. Uhuru, asante na kuona na tap tap jamani. Mwingine huyu cheka nao, maana yake wakipewa Arabu na sisi tumepoteza wote. Ndio, wakipewa Arabu na sisi tumepoteza wote, lakini sasa wakati tunapambana, kwa sababu kwa mfano yaani tuongeeni tu ile mifano halisi. Mimi hapa nina kiwanja changu, nimetapeliwa kiwanja changu, yaani kile kiwanja sawa, wote mtasema ni Tanzania, ni nchi yenu au ni mkoa wenu, labda tuko kwenye mkoa mmoja Dar es Salaam, lakini mimi nina eneo langu Bagamoyo. Kumbuka lile eneo, mimi nikitapeliwa, nisipolipigania mimi mwenye eneo langu, wewe ukija kunipigania yani sitaki kuchoka baba nani mama yenu. Yani nikiacha kulipigania mimi mwenyewe kabla wewe hujaja kunipa msaada, hapo sasa hivi kwa nini hamnielewi?
Hivi nikutandike hapa hapa juu, ndio maana unashinda, unakosa hata point ya kuongea.
Kwa nini hamnielewi? Sawa, yani sisi kwamba sisi tunapopigana mfano hai.
Tutakupiga.
Kwa hivi sisi tunapopambana, kwa mfano kwa wale waliokufa tarehe 29 Oktoba, mimi sina baba, sina mama, sina dada, kaka, mjomba wala rafiki ambaye aliuliwa kwenye yale maandamano. Lakini kwa nini ninaumia? Kwa nini ninampambania yule mtu? Kwa sababu ninaona ndugu zangu wamepoteza haki zao, wamenyimwa zao za kuishi. Yaani naona kuna vitu ambavyo walikuwa wanakosewa. Mimi nilianza kuandama labda kuichukia serikali nilivyomwona labda Mdude ametekwa, mke wake anapambana, Mdude yuko anapambana juu ya kitu fulani. Sasa ndio hivyo hivyo na Wamasai tunawapambania, lakini tunapopambania tunatakiwa tushirikiane wote, sio Masai akae nyuma, sisi tutoke tukampiganie tu yeye peke yake. Kivyovyote vile, hata mkisema kuhusu sijui madini, sijui kuhusu kitu gani, mimi kule Ngorongoro sina ardhi, sina kitu ninachofaidika kwenye hii serikali hii. Kwa hiyo tunatakiwa tutoke wote. Tena wale Wamasai ndo wanakuwa wana advantage kubwa sana na ile eneo, kwa sababu ndo ardhi yao ya kuishi, ndo makazi yao, ndo chakula chao, kila kitu chao wanakipata kule. Kwa hiyo kwenye hii kazi ya kupambana, kuipambania hiyo nchi, tunatakiwa tuipambanie wote, sio Wamasai wakae tu watulize hayo makende yao, alafu mimi na wewe tutoke tuanze kuwapigania. Ndio ninapokuja kumuunga nchi imeoza, alisema anashikwa na hasira. Wamasai si wana silaha zao, wanayajua maeneo yao. Akimwona Mwarabu anazunguka zunguka kwenye eneo lake, amle mshale wa mgongo, amle mshale wa matako. Na mimi nikasema wakianza kuzua hizo taharuki kama sisi tunavyoelekezana kuhusu kuzua hizi taharuki kwamba tumekataa kutoka eneo letu, wakienda polisi, polisi wana silaha na Wamasai wana silaha zao za asili wanajua kuzitumia. Yeye akirusha sijui risasi, yeye arushe mkuki. Yaani sisi tunajua kabisa hawa wenzetu, hii ni vita, ni vita yetu yote, kwa sababu wamekataa kuonewa, wamekataa kuondolewa kwenye eneo lao. Sio sisi tunakuja tu kuwapigia kelele, alafu wenzetu tuje kuwaona wameondolewa, wamekubali, wameunga msafara, wamebaki Wamasai 2000, haya tumwajengee vijumba 2000 na kuna ng'ombe kule 40,000 tumewawekea, kila mtu atachukua kwake 2000 2000, tuone wameunga tena, alafu sisi tukati ndo tunapiga kelele, tunapiga kelele. Kwa serikali hii tutaonekana sisi ni wachochezi. Yaani tunahitaji hii vita ni ya kwetu wote, tunatakiwa tuivae wote. Wamasai hawatakiwi kulala, na kwenye hao Wamasai wasomi pia wao ndo walitakiwa kuwa wa kwanza kuiongelea ardhi yao, kwa sababu wenyewe kule ndo wana asili zao, ndo maeneo yao. Sitaki kuamini Wamasai wasomi wote wako CCM, wako kwenye uongozi wa juu.
Mimi naomba nikupe mfano mmoja.
Sio kweli. Nipe
Hebu kunywa maji kidogo. Mimi ngoja nikupe mfano.
Hebu subiri kwanza Kimini.
Naomba kidogo Dorcas, please, sorry. Mimi kwa hiyo unataka kuniambia hivi, unapotolea mfano mimi unapotolea mfano kwamba Wamasai wenyewe ndo waanze kunanilii kupigana kwa sababu eti ni ardhi yao, hatuwezi kuwapigania, sio hatuwezi kwenda kupigana na huko kwa sababu eti wao hawajaanza.
nyie leo nichambulieni mimi na nyinyi.
Kwa hiyo na maana unataka kwamba kusema pia, yani kwa sababu ni the same kwamba yani wale wenye matukio walioguswa Oktoba 29, wale walioguswa, yani wale ndio wanatakiwa wawe kipaumbele kuja kutoka eti kusema kwamba tulifanya moja mitatu, lakini wale ambao hawakuguswa tunapaswa tukae nyuma mpaka wale ambao wamepatwa na matatizo ndio wanapaswa wawe kipaumbele. Sasa huoni kwamba hapo unakuja ni swala la kwamba yani nadhani umenielewa of course, yani kwamba yani wale
Nimekuelewa, lakini bado hatujaelewana. Mimi nimekwambiaje?
Subiri, subiri nikwambie.
mimi kunywa maji, mimi kunywa maji tukokotea mawe.
Nilikazia pointi za nchi imeoza. Mimi sikaukiwi mate.
Subiri, subiri.
Nimekwambiaje? Niliunga pointi za nchi imeoza. Wamasai hawatakiwi kukaa kwa kutia huruma, hawatakiwi kurudi nyuma. Yaani Masai akimwona Mwarabu anarandaranda kwenye eneo lake amkulishe mshale. Kama sisi tumeamua kwamba kuanzia sasa hivi tunaishi maisha ya kuzua taharuki, na Wamasai tunawataka na wenyewe wazue taharuki ili tujue hichi kitu tunachokipigania, na wenyewe wanafurahia kwamba tumewasapoti, tumewapa nguvu, sio wenyewe wakae. Sisi tunaenda kusema hapana, haki za Masai, Masai yabaki Ngorongoro, alafu sisi tuwashangaa Wamasai wote wanaondoka. Maana nitaonekana naipambania ardhi yangu. Ardhi yangu nilikuwa nampambania nani abaki kule?
We mimi,
Nilikuwa nampambania Masai abaki kule. Nani ananiita?
hebu subiri kwanza nikwambie kitu. Kwanza toa kabisa hilo wazo la kusema kwamba wamekaa, Wamasai hawajakaa.
Niambie.
Umenielewa? Na ukumbuke Wamasai wametengenezewa kwenye ule mfumo wa kumwamini msemaji, yani kiongozi.
Asante, asante,
Yani wale unaweza ukawafuata watu watano wakwambia mpaka ongee na kiongozi wetu. Yani sijui wale wametengenezewa mazingira gani, wanamwamini mkubwa wao. Sasa CCM lazima wacheze na wao wakubwa wao, lakini nakwambia hivi, wapo Wamasai kule ndani wanalia. Hata hiyo voice ambayo tumeisikiza jana na juzi, wanalia, wanaumia. Sisi tunachotakiwa ni kufanya ni kuwapata wale wa chini. Hata tukimpata huyu aliyezungumza, na huyu aliyezungumza alisema kwamba sisi hatutokubali hao Waarabu waje wakae kwenye maeneo yetu, tutapambana nao. Alisema kwenye hiyo voice, ameongea vitu vingi, lakini pia
asante sana cheka nao.
hao CCM wanaposema kwamba wanataka wawatoe Wamasai wawapeleke sehemu nyingine, alafu pale waishi Waarabu, kwamba Waarabu ni binadamu, Wamasai sio binadamu, au labda Wamasai ndio binadamu, wale Waarabu sio binadamu. Kwa nini watolewe watu waliolinda maeneo yao miaka yote?
Yaani Dorcas, ulianza vizuri, ulianza vizuri Dorcas, Kuliko haya maelezo unakuja tena kutupa mbele, ni kama unatuvuruga. Yaani ulianza kutuambia kwamba Wamasai wanapambana, tukapenda kwamba hata kuna voice note Wamasai wametuma kwamba wana
Hebu subiri kwanza, subiri. Ndio.